Kwema?
Shwari, mambo vipi?
Heri.
Heri kabisa.
Salama.
Salama kabisa.
Sasa hivi wana Simba mnapenda sana hizi kofia hizi.
Hizi kofia ni ishara ya wingi wa magoli tutakayopata. Unaona imeenda juu? Huu ni urefu wa magoli tutakayofunga.
Kwa atakuwa mengi marefu.
Magoli mengi kweli kweli, mechi ya leo tunategemea kuyapata.
Kama mangapi hivi?
Baleke ana tatu kama kawaida yake, hat-trick, Mr. Hat-trick. Anaitwa Jean Haaland Baleke hat-trick. Ana goli tatu. Chama atapiga moja la faulo, afu Sako atanyunyiza kwa goli moja.
Sawa.
Ya.
Wana Yanga wanapowapondea nyie ni kwamba mnajitamba na Baleke mmoja. Wao wanaye wana wengi, wanamtaja Fiston Mayele, wanamtaja Kennedy Musonda, wanamtaja Stephen Aziz. Nyie mnakomaa na Jean Baleke tu, ni kweli?
Mayele ni panga lisilokata. Mayele ni butu. Ukiangalia Mayele wa kipindi ambacho Jean Baleke hajaja, Mayele alikuwa yuko vizuri. Lakini siku zote paka akifika kwenye nyumba panya anakimbia. Hakuna game, hakuna ligi, hakuna mechi ambayo Mayele aliwahi kutamba kipindi ambacho Jean Baleke yuko uwanjani. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.
Kwa mchezo mmoja.
No matter mchezo, ligi au friend mechi, Mayele hajawahi kutamba mbele ya Jean Haaland Baleke.
Sawa, mkubwa amekaa kimya, sogea hapa tuzungumze wote kwa pamoja.
Asante.
Mchezo leo unakwenda kuishaje?
Mchezo leo unaenda kuisha vizuri na imani tutashinda zaidi ya goli 3. Kwanza naomba nijitambulishe. Naitwa George, nimetokea Geita. Unavyoniona hivi nimeingia toka Ijumaa.
Umeingia leo, umeingia jana?
Nimekuja kwa ajili ya hii mechi. Nashukuru nimemuona Kindoki huyu aliwahi kupinga mke akaliwa, huyu alilia sana huyu. Kwa hiyo nimetoka Geita kwa ajili ya hii mechi. Ushindi leo upo. Nataka niwahakikishe Mpenja TV kwamba sisi kama Simba tumejipanga, tuko vizuri, ndio maana unaona tunatoka mikoani kuja kwa ajili ya timu yetu. Tunaipenda sana. Blaza hapa ameongea vizuri sana. Toka Kongo, Mayele hajawahi kutamba mbele ya Baleke. Hajawahi. Hilo halina pingamizi. Kwa maana hiyo, kwa leo nataka tuhakikishe kwamba wana Simba mechi ya leo inaenda kuisha vizuri na mbio za ubingwa kwetu bado upo. Hatujakata tamaa, tunanyanyuka kuanzia hapa tutakapompiga huyu mtani, basi ubingwa tunatumaini kwamba utakuwepo.
Sawa. Wenzenu namna ambavyo wanazungumzia mchezo, wanatamani uishe kwa goli 3 bila, washinde wachukue alama 3. Na endapo watapata alama 3 hawa wanakuwa wameukaribia ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Mtaliruhusu hilo?
Hilo jambo ni ndoto. Hilo jambo ni ndoto kutokea. Leo tunaenda kuonesha tofauti ya kikosi cha klabu bingwa na kikosi cha shirikisho. Simba anawaziwa na Wydad, wenyewe wanawaziwa na Maluza wale Rivers United. Tunaonesha kwa nini sisi tumetafuna mfupa uliowashinda wao. Sisi tuko klabu bingwa, wenyewe wako shirikisho.
Asante.
Umeelewa? Hiyo ni tofauti ya ubora. Umeelewa vizuri? Yanga tulienda naye sawa, yeye akashindwa akaja huku. Na aliyemtoa Yanga klabu bingwa tayari kashatolewa. Ina maana walioenda kule ni magiant. Leo Yanga anaingia kwa Mkapa kama underdog, anaenda kucheza na mkubwa. Yeah.
Bwana, hongereni sana, kila la heri kuelekea mchezo.
Asante sana kaka.
Tunashukuru sana. Karibuni Geita Mpenja. Karibuni sana Geita. Geita kuna wana Simba wengi sana. Na hili naomba lifike kwa sababu watu wa mikoani klabu yetu haifiki sana. Kama klipu hii wakiweza kuiona, wajaribu kufika pia mikoani. Timu yetu tunaipenda sana kuzidi hapa Dar es Salaam. Sisi tunatoka huko mikoani kuifuata hapa. Kwa hiyo timu yetu na yenyewe iwe na machungu kwa mashabiki walioko nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Geita kuna timu inacheza ligi kuu Geita Gold, na Simba anapata michezo na Geita Gold, wanachezaga kule.
Hatuchezei pale Geita. Nadhani kwa sasa hivi uwanja wetu utakuwa umekamilika, tutaanza kucheza.
Kuna uwanja unajengwa pale Geita mjini pale.
Upo Magogo, unajengwa Magogo. Klabu yetu ni nzuri, Geita Gold inafanya vizuri. Mnaona Yanga wanavyohangaika mpaka kadi nyekundu ndio inatokea wanatufunga. Kwa maana hiyo karibuni sana Geita, tunawakaribisha uwekezaji, madini, dhahabu ziko pale. Karibuni sana.
Sawa, asante sana. Kila la heri.
Asante sana. Asante sana.
Ah, kwema kabisa.
Salama.
Salama kabisa.
Mtaalamu anakushoraje hapo?
Huyu mtaalamu huyu hapa ameandika Chama.
Ameandikaje hapo Chama? Hapo ndio ameandika Simba.
Hapo pembeni kuna mnyama Simba mwenyewe.
Na upande huo?
Upande huu hapa ameweka kopa, yani naipenda sana.
Okay. Hapo na kwenye uchebe fulani.
Hapa ndo alama yenyewe hii, ishara kabisa hii.
Uchebe unawashtua watu.
Ah, hamna kawaida wao, tukiingia humo ndo watajua sasa.
No.
Kama tumejipanga hatujajipanga mwanangu.
Mchezo unaisha kwa idadi ya goli ngapi leo?
Hapa mchezo yani mimi nikadiria tangia jana usiku na wote mwanangu. Nimeota goli mbili tu mwanangu.
Tangia jana usiku uko unaota?
Yaani tangia jana usiku ndo mchezo mimi nimeuota, amepigwa hizo mbili tu mwanangu.
Mbili. Sawa. Umesikia kauli imetoka nyuma mpaka sasa hivi anaota huyo.
Yaani mpaka saizi bado naota.
Na uaminifu ninao 100% kwa sababu tumejipanga na mchezo huu na natumaini kuwa tutashinda.
Mara mwisho Simba kumfunga Yanga kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulikuwa mwaka 2019. Inawasumbua hiyo?
Hiyo haitupi tetesi yoyote na haituhangaishi kwa sababu ya kitu hicho kimoja. Mimi natumaini kabisa penye nia pana njia. Hatujakata tamaa wana Simba. Hata kama wameshatuangusha mara kibao kama safari tatu hivi, lakini sio sababu ya kufanya kufeli. Lakini awamu hii wataisoma sana.
Okay. Sawa. Ukiachana na ushindi, ni nyota gani ambayo natamani leo wafunge kwako itakuwa furaha?
Nyota ambayo naitamani mimi leo ifunge. Yupo Chama, yupo Baleke.
Wengi mnataja Baleke, huyo tu Baleke, wote mnataja Baleke.
Hao ndio nawakubali mimi. Yani hao ndio tumaini langu, nimetoa nyumbani mpaka kunileta huku.
Sawa. Fiston Mayele yupo leo.
Huyo achana naye. Yaani huyo hapo haingii hata chembe bado.
Sawa. Naona na msogea kwa hivi kidogo. Na mwanao naona anachora. Mnaandika kitu sawa nini? Mjomba vipi?
Fresh.
Mapacha.
Mimi na yeye ni mapacha.
Amfanani.
Ni mapacha lakini ni mapacha ambao hatufanani.
Okay. Bana, nikushukuru sana.
Asante kaka.
Yeah.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.